Tunaanza na uchambuzi asubuhi hii tukiangazia ripoti hii inayosema matarajio ya vita kamili kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanon yanawatia hofu watu wa pande zote mbili za mpaka, lakini wengine wanauona kama mzozo usioepukika kutokana na vita vya Israel vinavyoendelea dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Vita kama hivyo vinaweza kusababisha madhara makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa na upande wowote. Zaidi ni kutoka kwa Iddi Ssessanga.
Israeli na Hezbollah zinafunzwa kutokana na vita vyao vya mwisho vilivyotokea mwaka 2006 vilivyodumu kwa mwezi mzima na kumalizika kwa kile wadadisi wa mambo walichokiita sare. Pia wamekuwa na miezi minne ya kujiandaa kwa vita vingine licha ya juhudi za Marekani kuzuia kuenea kwa mzozo kati ya Israeli na Hamas. Vita vya mwaka 2006, miaka 6 baada ya majeshi ya Israeli kuondoka kusini mwa Lebanon, vilizuka baada ya Hezbollah kuwakamata wanajeshi wawili wa Israeli na kuwaua wengine kadhaa katika shambulio la kuvuka mpaka. Israeli ilianzisha mashambulizi ya anga na ardhini na kuweka kizuizi ambacho kililenga kuwakomboa mateka na kuharibu uwezo wa kijeshi wa Hezbollah katika operesheni ambayo hatimaye ilishindwa. Mashambulizi ya Israeli yalisawazisha maeneo makubwa ya Lebanon kusini na vitongoji vya kusini mwa Beirut, huku Hezbollah ikirusha maelfu ya maroketi yasiyoongozwa kuelekea jamii za kaskazini mwa Israeli. Mzozo huo uliua wa Lebanoni 1200, wengi wao wakiwa raia, na Waisraeli 160, wengi wao wakiwa wanajeshi. Azimio la Umoja wa Mataifa lililohitimisha vita hivyo lilitoa wito wa kuondolewa kwa vikosi vya Israeli nchini Lebanon na kuundwa kwa eneo lisilo na shughuli za kijeshi kwenye upande wa mpaka wa Lebanon. Licha ya kupelekwa kwa askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa, Hezbollah inaendelea kuendesha shughuli zake katika eneo la mpakani, huku Lebanon ikisema Israeli inakiuka mara kwa mara mamlaka yake ya anga na inaendelea kukalia maeneo ya ardhi ya Lebanon. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya mwezi uliopita kuwa vita kati ya Israeli na Hezbollah vitakuwa janga kamili katikati mwa msururu wa diplomasia ya Marekani na Ulaya. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah hajatishia kuanzisha vita, lakini alionya kuhusu mapambano yasiyo na kikomo ikiwa Israeli itafanya hivyo. Hezbollah inasema haitakubali kusitishwa kwa mapigano kwenye mpaka wa Israeli na Lebanon kabla ya usitishwaji huo kutokea Gaza, na imepinga pendekezo la Marekani la kuhamisha vikosi vyake kilomita kadhaa nyuma kutoka mpakani, kulingana na maafisa wa Lebanon. Licha ya matamshi makali kutoka pande zote, hata hivyo, hakuna upande unaoonekana kutaka vita, anasema Andrea Tenet, msemaji wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon, na kuongeza kwamba makosa ya kihisabu yanaweza kusababisha mzozo mpana ambao ungekuwa mgumu sana kudhibitiwa. Nchini Lebanon, miaka 4 ya mgogoro wa kiuchumi imedhoofisha taasisi za umma ikiwa ni pamoja na jeshi lake na gridi ya umeme na kuharibu mfumo wake wa afya. Nchi hiyo inayohifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1 wa Syria ilipitisha mpango wa dharura wa hali ya vita mwishoni mwa Oktoba, ikikadiria wa Lebanoni milioni 1 wataihama nchi hiyo katika muda wa siku 45. Israeli inahisi pia matatizo ya kiuchumi na kijamii kutokana na vita vya Gaza. Gharama zinatazamiwa kupanda sana ikiwa kutakuwa na vita na Lebanon. Vita kamili vinaweza kuenea na kuhusisha pande nyingi, yakiwemo makundi ya kiuwakala ya Iran nchini Syria, Iraq na Yemen, na yumkini kuiingiza hata Iran yenyewe. Vinaweza pia kuivuta Marekani, mshirika wa karibu wa Israeli, zaidi katika mzozo huo, ambayo tayari imetuma meli za ziada za kivita katika eneo hilo.
Kudhoofu kwa uchumi wa Ujerumani ni changamoto nyingine kwa mataifa ya Ulaya ya Kati yanayotegemea kuuza bidhaa zake nje. Mahusiano ya karibuni na Ujerumani na sekta yake ya magari iliyowahi kuwa na nguvu kubwa yalikuwa neema kwa ukanda huo tangu kuanguka kwa mfumo wa komunisti. Lakini sasa mahusiano hayo yako kwenye hatari ya kuathiri uchumi wa nchi za Hungary, Jamhuri ya Czech na Slovakia. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Tayari baadhi ya makampuni ya ndani yanayotegemea uhusiano na Ujerumani yanajaribu kupenya katika masoko mengine ya nje na katika viwanda vya sekta ya ulinzi ili kupunguza udhaifu wa taifa hilo kubwa linalonyemelewa na kuporomoka kwa uchumi kwa mara nyingine. Hata hivyo, juhudi kama hizo zinakuja wakati ambapo kuna mashaka katika siasa za kikanda, kukiwa na vita Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati. Mkurugenzi wa taasisi ya tafiti za kiuchumi katika taasisi ya Moody's Analytics, Dawn Holland, anasema kuwa kuvurugika kwa uchumi wa taifa ambalo ni mshirika muhimu katika kanda na kudhoofika kwa muda mrefu kwa sekta ya magari kunatishia kuwepo kwa hatari ya matatizo ya kiuchumi Ulaya ya Mashariki na Kati. Mfumuko wa bei Ulaya ya Kati ukiongozwa na taifa la Hungary Mwaka uliopita uliofikia asilimia 25 umesababisha Benki Kuu kuongeza gharama za mikopo kwa kiwango cha juu zaidi katika miaka miwili, huku watu wa Jamhuri ya Chekia wakiumia zaidi kutokana na kupungua kwa kipato. Kulingana na benki ya Ujerumani Bundesbank, makampuni ya Ujerumani yalifanya mauzo yenye thamani ya dola bilioni 270 Ulaya ya Kati kwa mwaka 2021. Makampuni hayo ni yale yanayotoa ajira za moja kwa moja kwa takribani watu milioni 1 na wengine wengi kupitia wasambazaji. Jamhuri ya Chekia na Hungary zinaitegemea Ujerumani. Sekta ya magari ya Ujerumani si tu kwamba inachechemea kwa mauzo dhaifu kwenye masoko ya Marekani na Ulaya, lakini pia inakabiliwa na changamoto kuanzia bei kubwa za nishati hadi dunia kuhamia kwenye vyombo vya usafiri vya kielektroniki, inayolazimu kufikiria upya mustakabali wa injini zinazotumia mafuta ya visukuku. Chekia inaitegemea Ujerumani kwa theluthi moja ya mauzo yake nje, wakati Hungary inategemea kuiuzia robo ya bidhaa zake. Takwimu hizo ni kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya S&P Global inayoonyesha pia kuwa Slovakia husafirisha humusi ya bidhaa zake Ujerumani. Poland inayoonekana kuwa nchi ambayo haiko hatarini kuathiriwa na kuporomoka kwa uchumi wa Ujerumani kutokana na nguvu ya uchumi wake wa ndani, wakati usafirishaji wa bidhaa zake nje ukitegemea kwa kiasi kidogo utengenezaji wa magari. Meneja wa maendeleo ya biashara katika kampuni ya Alap, Thomas Mogirosi, anasema kuwa kuna upungufu mkubwa wa uhitaji katika sekta ya magari ambao umesababishwa na mfumuko wa bei, ongezeko la viwango vya riba na mashaka ya kiuchumi ambayo yamewaondoa sokoni wanunuzi binafsi. Kampuni ya Agricon inayotengeneza vipuri vya vifaa vya kilimo vinavyotumiwa zaidi na wateja wa Ujerumani inatazamia kuporomoka kwa asilimia 10 kwa mapato kwa mwaka 2024. Anguko hilo linaweza kusababisha kupunguzwa kwa wafanyakazi wake kwa asilimia 5 hadi 10 kufikia katikati mwa mwaka huu.
Tukiendelea na uchambuzi, hali ya kukatika kwa umeme mara kwa mara mjini Kalemi, jimboni Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa kero kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Hivi karibuni kiza kinene kilitanda baada ya kukatwa ghafla umeme kwa siku kadhaa mjini Kalemi, lakini gharama zinazotozwa kutokana na matumizi ya umeme hazibadiliki. Mashirika ya kiraia yanaomba shirika la umeme SNEL kugeuza mfumo wa malipo ili wateja wapate kutumia luku. Kutoka huko, Zuberi Ali ametuandalia ripoti hii.
Mara kadhaa mjini Kalemi kunashuhudiwa umeme kukatika bila taarifa. Baadhi ya mitaa hukaa zaidi ya wiki bila umeme, huku watumiaji hao wakidai kulipa umeme kwa bei ghali tofauti na matumizi yao. Hawa ni baadhi ya wakaaji wa mitaa tofauti mjini Kalemi wanatoa kero zao.
Dada, tunajisikia mbaya sana juu tu alipa makuta, lakini moto ni kukatakata tu, ni sawa, haina bien watutumie moto.
Mpaka lundi ako kwake upungufu wa kulipa, wanatoa vile vile gisi wanakuwaka natosha facture ya kulipa ya ile 20 jours.
Mimi naitwa kwa jina la Kipundo Jean de Dieu. Kwanza kitu ya kwanza umeme ijapokuwa unakuja lakini hauna nguvu zaidi, na tena wakati hii tuko na wakati wa makupure bana facture tena tuseme 100% hakuna mabadiliko.
Umeme katika mji wa Kalemi ni wa mgao unaofanywa na shirika la umeme SNEL mjini Kalemi. Watumiaji wananyimwa umeme kwa masaa 50 kwa wiki, aidha siku mbili na siku ya tatu umeme ukatwa kwa masaa mawili. Isipokuwa kwenye mitaa ya watu wenye kipato cha juu ndipo umeme hautolewi kwa mgao. Mashirika ya kiraia wanakemea vikali hali hiyo ya kukatwa kwa umeme bila taarifa, huku bili ikiwa haipungui. Kampuni kadhaa zinazotumia nishati hizo ndizo zinazohasirika, kwani wanadai malipo yamekuwa ghali. Mashirika ya kiraia yanadai kubadilishwa kwa mfumo wa malipo ya umeme kutoka kwa bei ya kupangiwa na shirika la umeme SNEL na kwenda kwa mfumo wa luku. Kisimba Jean Didier, kiongozi wa shirika la raia la NDC Chumvi ya Kongo mjini Kalemi, anaelezea wanavyokerwa na hali hiyo.
Sisi tunaumizwa sana kuhusu jambo la umeme kwa sababu vitengo husika wanayotugawia umeme, yani wanakata umeme muda unapo wanavyojisikia wenyewe, wanakata pasipo kututaarifu. Ile tulikuwa nalipa zamani haiko tena vile, inapanda labda mara mbili. Yani hakuna kipimo kamili ya kusema kama watu wanalipa kufatana na kazi yao wanayoifanya. Sisi kama Sauti la Raia tunaambia viongozi wajitahidi kabisa kushusha bei na kutia umeme uwe na msimamo pasipo kukatakata.
Mara kadhaa Shirika la umeme udai changamoto kubwa inayosababisha kuwepo kwa mgao wa umeme ni ukosefu wa mashini za kisasa, kwani bado wanatumia mashini za zamani ambapo chuma chochote kikiharibika lazima kinunuliwe ughaibuni. Hata hivyo, hospitali ya rufaa ya jimbo la Tanganyika mjini Kalemie kupitia mpashaji habari wao wameonya kutokea kwa maradhi ya kipindupindu pindi umeme unapokuwa wa shida mjini hapa, kwani raia hutumia maji ya ziwa Tanganyika na ya mto Lukuga, jambo ambalo ni hatari zaidi. Zuberi Ali, DW, Kalemie.
Na mabingwa wa zamani wa michuano ya soka kwa mataifa ya Afrika AFCON Nigeria pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ivory Coast.